Tumeacha mihemko, tumetumia akili, tumejiandaa vizuri, tumeweka strategy vizuri, tuhakikishe mule ndani patakuwa hapatoshi. Sasa hapa ninaye kiongozi wa kikundi chetu cha hamasa, kaka yangu aje hapa, Watanzania wamfahamu. Ukiona vile vikundi vile vya nyuki wa njano, nyuki wa kijani, mlezi wake ni dume ili hapa hivi. Ndio mlezi wa vile vikundi.
Mlina asali.
Anaitwa?
Mlina asali ile si nyuki wa kijani na nyuki wa njano.
Huyu Cliff. Sasa na yeye leo kwa mapenzi makubwa ambayo wako nayo wanachama na mashabiki wa Young Africans, wamejitolea kununua vifaa vya kushangilia kwa ajili ya vikundi vyetu, na sio vifaa vya mchongo. Ndugu zanguni, tumeangalia standard ambazo wenzetu, hiyo tunaposafiri tunajifunza pia. Kwa tumeenda mechi na Mazembe, tulienda pia kujifunza. Yaani faida tulikuwa nao sisi, ukienda nchi fulani tamaduni yao ikoje kushangilia, mna learn kitu pale. Wanatumia ngoma za namna gani, mnajifunza pale. Wanashangilia, kiongozi wao anakuwa amekaa wapi, mnajifunza pale. Na ndio maana mnaona sisi kidogo uwanjani kama yani hatuisifii, lakini kidogo mnaona at least kuna alignment nzuri pale uwanjani. Kwa hiyo hawa wanachama waandamizi, Mwenyezi Mungu awaongezee palipopungua, awape zaidi. Wamejitoa kwa mapenzi yao, wakaenda kununua hivyo vifaa vya kisasa kwa ajili ya vikundi vyetu kuwa na nguvu pale uwanjani kwenye kushangilia. Vile vifaa vipo hapa.
Vipo.
Ah, mzigo ndio hapa.
Hiyo upo.
Mzigo, unaona mzigo ujiu. Hatujauchana. Nini na nini na nini pale kizungu kile sikielewi drum.
Sote ni drums za kisasa.
Umeona vitu hivyo?
Zinaweza zikafunguliwa. Wale watu wangu wa drums waje wazifungue ili watu waweze kuziona.
Eh bana, mama, tusiwe na mbambamba, fungua vitu bwana. Fungua kidogo tuone hapa.
Ziweze.
Mambo ya kuuzia mbuzi kwenye gunia
Sasa kiongozi, kaa hapa uzungumze, wape shukrani hawa wanachama wetu waandamizi, huku sisi tukifungua vyombo hivi.
Asanteni. Kama alivyosema msemaji wetu Bwana Ari, na kuelekea mechi hii ya fainali, wanachama waandamizi watatu ambao wasingependa kuweka majina yao hadharani, lakini title zao ni engineers wote watatu, wamejitolea kununua drums za kisasa zaidi kwa ajili ya kikundi cha hamasa cha Yanga cha nyuki wa kijani na njano. Kama ambavyo mnaziona drums zenyewe hizi hapa, na wamezikabidhi leo. Ni drums za kisasa zaidi na zinagharimu bei kubwa sana. Kwa hiyo wao kuelekea fainali wametoa drums hizi, lakini bado wanaendelea kujipanga na watatoa pia na trumpets. Kwa hiyo kwa kuanza wameanza kwa kutoa drums hizi za kisasa zaidi. Kwa hiyo mimi kama mlezi wa vikundi hivi vya hamasa, kwanza nitoe shukrani zangu kwao kwa sababu vikundi vyetu vimekuwa vina changamoto kidogo ya kupata vifaa vya hamasa, na kama alivyosema Ali, tumekuwa tukijifunza, ukienda Kongo wapi wenzetu wana vifaa vizuri, basi na sisi angalau kwa kuanzia tayari tunaanza kuona matunda yake kwamba vifaa vya kisasa vimeanza kupatikana, na tunaamini kwamba kwenye fainali ile kivumbi na jasho basi itakuwa ni kivumbi na jasho kweli kweli.
Hilo.
Asanteni kwa hilo. Labda ni aendelee msemaji tu hapo.
Bana, mnaona virungu hivi? Hivi ndio vile virungu vyenyewe vya dum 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 ndio hivi. Kwa hiyo sasa hivi ile kivumbi cha jasho ile leo ni tu. Eh bwana, hamna mpigaji hapa.
Yupo.
Wewe upige wewe.
Yupo kama.
Mtaalamu, hebu kwanza kabla waandishi hawajaondoka, washa ile kubwa kubwa, gonga moja kivumbi na jasho hapa.
piga kivumbi na jasho hapo.
Njoo tupige kivumbi na jasho hapa. He!
Kama trumpet pia.
Tuje tupige kivumbi na jasho.
Lete. Tupige kivumbi na jasho moja kabla hatujaondoka hapa. Hapa.
Nani anapiga ndogo? Leta hicho kidogo.
Eh bana, hii tufungue hii, mlungu uwe. Tutoe uwe. Ndugu zangu, haya ni mambo ya fainali haya. Kimoja.
Key yake
Yuko hey! Sasa
key muhimu sana.
nimeshtua kidogo.
Sijui muhimu sana. Kila ngoma ina key yake.
Hizi muhimu sana hizi. Lete moja hapa.
Sasa wameshaitaiti
Shinde kuimba hata kulipiga tu. Moja iko hata moja hapa. Ah, sawa.
moja.
Eh bana, kesho hii inabidi ikaanze Mbagala hii za KM.
Kesho itakuwepo mzaki, lazima iwepo.
Kapige pale. Na kesho tunazindua pia wimbo wetu wa tuliwaambia ule wimbo ni rasmi. Kesho unazinduliwa rasmi. Hatuna majirani. Tayari? Tayari? Haya. Lete moja hapa bana. Lete hapa. Ah, sasa piga vizuri. Piga. Si hivi tu. Ah, twende leta vitu bana. Tupige leo ndo leo kivumbi na jasho hapa. Eh bana, emlete.
Umia sasa, umia.
Hivi naishindwa hii? Hapa si unapuliza tu.
Wewe hapa hiyo tukawaida.
Kweli kivumbi na jasho. Ah! Kivumbi na jasho. Ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ndio Yanga sasa. Hiyo ndio Yanga. Tuliwaambia hapa. Tumetoa tukutane za KM kesho jamani. Tusimalize, tukutane za KM. Kama wa Yanga, wewe Mtanzania unapenda kushuhudia shangwe la fainali ya CAF, kesho usikose za KM. Usije ukakosa za KM kesho, ndio siku ya kupata raha. Tulipata ubingwa pengine nao kushangilia wa ndani, tutashangilia nao kesho vile vile. Yaani kesho ni siku yetu Yanga kufurahia shangwe la fainali ya CAF. Na kwa sababu fainali haijawahi kuwepo Tanzania, sisi Yanga tunakwenda kutengeneza standard. Kwa mkitaka kushangilia shangwe la fainali, hii ndiyo standard yake kesho inshallah. Kwa niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana mashabiki wa Yanga, weka ratiba zako vizuri, kesho usikose za KM. Tafuta mtoko wao kabisa. Kama una vingongo vyako vya njano, kijani, viweke vizuri, vyeusi kidogo. Kesho mapema za KM kwa ajili ya shangwe la fainali ya CAF. Na ndugu zangu waandishi wa habari, niwahakikishie kabisa kesho mtaokota. Na nyie nawakaribisha sana. Hatutakubali fainali ipite hamjaokota, mtaokota. Nimechombeza kidogo jamani. Nyie hamuokotaji. Nimechombeza kidogo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, lakini pia niwashukuru sana Watanzania wote ambao walikuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu. Kick off sasa ya fainali imeanza rasmi.
Kick off sasa ya kuelekea Algeria, kwa maana ya mchezo wetu umeanza rasmi, na kesho ndio tunakwenda kupeleka shangwe pale za KM, watu wakapare, kuna kupati na kupare. Kesho tunakwenda kupare pale za KM kuonyesha Afrika kwamba Yanga tulikuwa tunaisubiri nafasi ya kuleta mchezo wa Afrika nyumbani kwa hamu, umekuja na tutaonyesha rangi yetu halisi inavyofanana. Asanteni sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.